Shauku ni tamanio, ni jambo halijafika kwa sababu sana, lakini una shauku nalo. Ninaweza kuelewa shauku yako uliyokuwa nayo ile siku ya kuoa. Naelewa pasa ulikuwa na hali gani ile siku ya kuoa. Ninajua ulikuwa na shauku ile siku ifike. Wale walioolewa wanajua hii, mimi ninajua pia, maana nilioa kwa utaratibu, sijakwapua, nilienda kwa utaratibu. Ninajua shauku ile ile shauku ile siku hata kwenye kichwa haiondoki, ile tarehe haiondoki na mpaka leo, maana ilikuwa shauku yangu. Tarehe ile haijaondoka. Pasa Msanga haijaondoka kichwani tarehe yangu ya kuacha ukapela na kuhesabika kama mtu mzima, sio kipande tena. Siwezi kusahau. Niwatajie? Si niliwatajia waliokuwepo nikitaja? Mmeshasahau? Mbona nilitaja hapa na masaa. Kila wakati gari linakuja kunichukua naambia gari liko mlangoni, wewe usiombe pasa, usiombe. Mapigo yalishuka yakapanda, maana nina shauku, nina shauku. Ile siku sikulala. Asikwambie mtu Msango, usinidanganye kama nilala, hakuna. Sikulala maana nina shauku ya kuwaga ukapela, nina shauku. Kuionea shauku nini? Mbingu. Siku nyingine ya pili kwenye maisha yangu leo utajua shauku zako leo. Siku nyingine ya pili ya shauku zangu ni hii. Nilikuwa huko Mpanda huko Usiwekeni ndani ndani huko Mpanda huko Katavi huko miaka hiyo ya nyuma ya 90 ya 89 huko. Nikapata safari ya kwenda Dar. Wewe. Jamani wapi? Semeni Dar. Wewe usiombe. Ah, wewe. Kwenda wapi jamani? Jamani kwenda wapi? Dar. Ni mshamba. Na mshamba anaenda wapi? Usiombe. Hiyo siku sisahau, maana nilijipanga vilivyo. Niliandaa tule tusepesepe twangu, si mnaelewa? Tiketi yenyewe niliikata mapema. Treni ilikuwa inaondoka Juma, ilikuwa Alhamisi, no, ilikuwa inaondoka Jumanne. Kwa mimi Jumapili niko Lelwe, nikakata tiketi yangu, kale kakipande mnakakumbuka? Mpo hapo? Kale nikakakata kipindi hicho shilingi 3,500 mpaka Dar. Kwa nikaenda kukata kale katikiti kale, nikaja nako nyumbani, nikakaweka mahala ambako akili yangu isisahau, nikapata shida. Kwa nikakaweka mahala ambako nikirudi ninakaangalia kapo, maana naenda wapi? Naenda Dar. Sasa siku ikafika ya Jumanne hiyo, treni inaondoka, tunapaswa kuripoti Lelwe saa 8. Mimi saa 6 niko wapi? Maana naenda wapi? Mbona haunitii moyo? Jamani, naenda wapi? Naenda. Niko Lelwe saa 6. Kwa wanafanya shati, mimi niko pale na behewa nimeshaliona la tikiti yangu. Kwa nangoja tu amalize ule mchezo nizame ndani. Maana naionea shauku wapi? Nina shauku na da. Yaani moyo ni kama naenda, moyo umefurahi, moyo una shauku ya kwenda Dar. Sasa ule usiku ndo nilipata mateso, maana sikulala. Maana naenda wapi? Naionea shauku Dar. Maana nimesikia wakisema juu ya Dar, huyu mshamba hajafika wapi jamani? Na Amepata hiyo fursa, usipime wewe, acheni. Kwani nilijipanga ule usiku nikaweka mambo yangu sawa mapema, nikatafuta zile zamani zile, kuna mabegi, kuna viroba vinaitwa shangazi ka shangazi kaja. Kwa nikaitafuta hiyo shangazi kaja, nikapanga visepe vyangu mundani, nikavituliza kwenye shangazi kaja. Niko lelwe saa 6. Maana naionyesha huku da, nimesikia watu wanasema da, nimesikia habari za da, natamani kwenda wapi da, na zikuwepo kwaya zikiimba za Sabato, nitamani kwenda kuziona Kinondoni. Ni kwani nilikuwa na mahofu ya kutosha. Huwezi kuelewa ndugu. Ikatangazwa, watu wanatangazwa kuingia, mimi kipindi siku nyingi sina mchezo. Wewe niko ndani nimetulia, maana nina shauku ya wapi? Hiyo furaha sijawahi kuiona kwenye moyo wangu. Na safari ikaanza, nikafika Dar, na nimwambia Mungu, nikifika Dar naomba nikae maeneo ya kwaya ya Kinondoni. Nilikuwa napenda kwaya ya Kinondoni ikianzaanza ile miaka yake. Ile miaka yake ikianzaanza nilikuwa napenda nyimbo zake. Na nilipofika Dar, Mungu hakunipoteza, akanipeleka kukaa Kinondoni. Nilikuwa nakaa Kinondoni Mkwajuni. Bonge upo zile wanasali shuleni, walikuwa wanasali shuleni hapo. Ukiwa pale vijana kwa chini hapo iko shule, walikuwa wanasali hapo. Nikaulizia napo na mapema, maana niko wapi jamani? Nikaenda kwenye kanisa la Kinondoni. Nilikokuwa nakasikia siku zote za nyuma huko, maana niko wapi sasa jamani? Da, kuna msemo wa zamani wa Sulemani, msemo wa zamani kweli kweli, hamlumie yeye maskini humkopesha Bwana. Ajabu gani kumkopesha Mungu, kwa tendo lake jema atalipa naye Bwana. Aliyeahidi amemuona. Tenda wema, achana na malipo, deni ni langu. Nilisikia raha. Bwana asifiwe. Kuionea shauku mbingu ndio somo la leo. Mimi nilionea shauku miji inayonuka, miji ya dhambi, miji ya duniani. Leo nakuletea habari njema, kuionea shauku mbingu. Bwana sifiwe. Na kutangazia habari njema, kuionea shauku mbingu. Bwana sifiwe. Ndio hizo habari za leo. Hiyo ndio habari ya leo. Bwana sifiwe jamani. Yale yote ya juma zima kwa sababu tulikuwa tunawaandaa watu waionee shauku nini? Maana hapa tunapoishi pamekosa mwelekeo, hakuna tena maisha, hakuna tena utamu, hakuna tena amani, vifo kila kona, maisha yameharibika. Ila nakutangazia leo kuionea shauku mbingu. Na ndio somo la leo. Pastor Msangi, tusimalize tena leo kusoma ni Ufunuo sura ya 21, ndipo tunapomalizia hotuba za makambi haya katika kambi hili la Mombo ambalo limekuwa mbaraka mkubwa. Fungua nami kitabu cha Ufunuo sura ya 21 na lile fungu la kwanza na kuendelea. Pastor wangu, soma mtu Mungu, soma.
Neno la Bwana linasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya. Kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena.
Zimekwisha kupita. Sawa, ndio lisome.
Fungu la pili. Nami nikaona mji ule mtakatifu, Yerusalemu mpya, ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe.
Sawa, soma. Sawa, lisome.
Fungu la tatu. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao.
Ikisema nini? Hey. Sawa, sawa, sawa. Hey. Ishi hapo.
Akiandika haya, yani akiandika haya mtu wa Mungu huyu Yohana ambaye ndio mwanafunzi wa mwisho kufa kwa wanafunzi wa Yesu, akiandika haya hayaandiki mahali pazuri. Pata Kristo ndio inanisumbua mimi kichwani. Mambo mema kwa mambo mema yanayoonyeshwa kwa Yohana hayaandiki akiwa katika utulivu, hayaandiki akiwa mahali pazuri, anayaandika akiwa Patmo, anayaandika akiwa kwenye majonzi, anayaandika akiwa analishwa kwa muujiza. Ndipo anaandika ujumbe. Anaonyeshwa mambo mema wakati alipo sio mahali pema. Si kama naeleweka? Yaani hata hiki, sikiliza mwinjilisti Matota, tunapozungumzia habari za mji mpya na nchi mpya, kwa sababu tunakaa maeneo yaliyochakaa, kuna wakati kama hatuamini vile. Yanasema kisha nikaona mbingu mpya na nchi, maana zile za kwanza zimekwisha kupita, hakuna bahari tena wala hakuna tena hayo. Anasema nikaona mji mtakatifu ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umekwisha kupambwa vizuri, umeandaliwa. Bwana sifiwe. Umeandaliwa. Walioandaliwa ni nani? Hii ndo sawa. Walioandaliwa hii ni wewe na mimi. Bwana sifiwe. Walioandaliwa hii ni mimi na wewe. Hiki anachokiona ni kitu ambacho kimeandaliwa kwa ajili ya watu wa Mungu ambao watakuwa wamejitakasa, wamejiandaa, maana kule ni kutakatifu, watakuwa wameandaliwa. Na ndiyo kazi ya juma hili, Pastor Kiuchi, mzee wangu Pastor, ndio kazi ya juma hili, ni kukumbushana ya kwamba tunakaribia mbinguni. Ndio kazi, na kama tunakumbushana, nisinge kuzunguka kuitaja dhambi kwa jina, ili bidi tutaje ili tuponywe, tuandaliwe sote kuingia mji mtakatifu. Ikuwa hakuna namna, Pastor Bwana, lazima tuseme. Kama ni kuliwa kichwa basi, kama ni kambi la mwisho na iwe la mwisho. Kama ni kuliwa kichwa pote ya karibu. Ila ukweli lazima tuelewe kwamba hicho ambacho Yohana anakizungumzia si jambo la kawaida. Yeye anasema nikaona mji mtakatifu ukishuka kutoka wapi? Mbinguni, umepambwa. Aliyepambiwa ni wewe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hizi ni habari njema kwako na kwangu, maana natamani kuionyesha huku hii mbingu ambayo imepambwa kwa ajili yako, imeandaliwa kwa ajili yako. Ndio maana ukienda kitabu cha Yohana anasema msifadhaike. Msifanyaje? Soma hiyo pastor wangu. Yohana ni 14 fungu la kwanza. Soma mtu wa Mungu. Soma mtu wa Mungu.
Neno la Bwana nasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Soma. Sawa.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali.
Sawa. Ningeliwaambia. Sawa.
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwe.
Mimi Sawa. Na ninyi wepo. Bwana sifiwe. Toka ameondoka hapa duniani, kazi aliyoifanya, anayoifanya ni kutuandalia makao, ni kukuandalia kitu kipya, ni kukuandalia mbingu mpya na nchi mpya ambayo haki yakaa ndani yake. Ionyeshe huku mbingu. Mchana leo napendekeza kwako kujipanga kuingia huu mji ambao fundi wake ni Yesu mwenyewe. Ni Yesu mwenyewe. Ni Yesu mwenyewe. Ni Yesu mwenyewe. Mpaka sasa ndiyo kazi anafanya, ni kutuandalia ili wewe alipo wewe na mimi tuwepo. Ninapendekeza uionyesha huku mbingu. Hiki ni zawadi ya pekee kwetu. Baada ya dhambi kuingia, Mungu aliweka utaratibu wa kuiondoa dhambi na tunafika ukingoni. Wanazuoni wa maandiko asubuhi ya leo mnaosikia kona zote, Tunafika ukingoni mwa hii dunia ambayo ilianguka kwenye dhambi. Mungu ameandaa dunia nyingine, nchi nyingine, maisha mengine. Sasa lazima tujitakase tufae kuingia mbinguni. Bwana asifiwe. Tufae kuishi hapo, kuionea shauku mbingu. Lazima dhambi ikome kuwa sehemu ya nini? Ya maisha yetu. Utakaso lazima ufanyike. Ngoja niwapeni kisa cha kweli. Wanaomfahamu Pastor Ndora, wanaomfahamu Pastor Ndora? Pastor Kino fahamu. Enzi za Mheshimiwa Rais mstaafu Jakaya Kikwete ndipo vuguvugu la viwanda ilipoanza, ilianzia kwake hapa. Magu alipokea kwake. Na wakati wa vuguvugu hili waliteuliwa viongozi wachache kutoka katika taasisi mbalimbali na maeneo mbalimbali wawakilishe watu kwenda China, kwenda kuona huu mpango wa viwanda unavyoweza kwenda na kufanikisha kuleta maendeleo katika nchi zinazoendelea. Na Pastor Ndora akateuliwa katika jimbo la Kusini, lakini yeye alikuwa mikoa miwili, Lindi na Mtwara, ndiye tukamteua atuwakilishe. Kwa tukamteua. Kabla hawajaenda China, nisikilize kwa makini. Kabla hawajaenda China wakaitwa Ikulu. Baada ya kuitwa Ikulu wakapewa maji kwanza ya kuoga, ya kujitakasa. Mzee Krichi, wakapewa maji ya kujitakasa. Tumilioni tungapi? Tungapi jamani? Ako ni kasabuni kakuoga pasa. Hao ni maji. Kwa hiyo wakaingia dukani wakatafuta tusuti pa kuingilia wapi jamani? Na kakiatu kakuingilia wapi jamani? Na katai, ili wakikaa kule angalau waonekane na wao wako kawaida. Kwa hiyo wakapewa maji ya kuoga wasiaibishe nchi. Si kama naeleweka? Kama naeleweka punga mkono kwa tabasamu. Si umenuna? Na usicheka, unachekaje? Ni tabasamu tu. Jamani, tabasamu. Bwana asifiwe. Kwa wakapewa maji ya kuoga, wakapewa kila mtu afanye maandalizi. Hayo ni maandalizi ya kununua kanguo na katai na kasuti sawa sawa na siku za kukaa. Kwa sio unagonga hapo hapo Pastor Kioko, kesho kengine, kesho kutwa kengine, na zilikuwa siku 7. Kwa ni tusuti tungapi jamani? Umeelewa? Ni tusuti tu. Kwa na hapo bado hoteli wameandaliwa, lakini maana iko hii, wakienda kule wasionekane washamba, waonekane wanaofanana na nchi zilizoendelea. Kwa wakapewa maji ya kuoga, maandalizi yalifanyika, lakini pia wakapewa na namna ya kukaa kule, wakaelekezwa, semina zikafanyika. Msangi yuko makini, twende zikafanyika. Kwa hiyo wakapewa namna kuishi kule na namna, maelekezo yalitolewa. Niliwaambieni hapa kwenye kambi tutaokolewa kwa nini? Kwa nini? Kwa wakapewa maelekezo, na ilipopewa maelekezo wakayazingatia. Anasema tulikwenda, tulipofika kule, wale maelekezo tuliyopewa hatukuonekana tofauti. Tuliyojifunza katikati mwa juma, tulikuwa tunaandana, tunapewa sabuni ya kuoga mavazi yako, kwa maana tabia yako ifae kuishi mbingu mpya na nchi mpya. Tulikuwa tunaoga, na tukikamilishwa uogaji, tukitakaswa, hatukai tena hapa. Henoko alipokamilika kukaa mbinguni, mbingu haikuona haya kumchukua. Elia alipofikia viwango vya kuishi patakatifu, mbingu hazikuona aibu kumchukua, maana alikidhi vigezo vya kuishi wapi. Na hapa Mungu ametuachia maelekezo ya namna kuishi huko. Ametuambia kuna 1, 2, 3, rekebisheni haya, fanyeni haya, acheni haya. Vigezo vikitimia, mbingu ni ya kwako. Bwana asifiwe. Na hiki ndio ambacho tukifanya katika juma. Kama nilikukwangua, kama nilikuumiza, sio maana yangu. Maana yangu ni hii, dhambi ikome kwangu na kwako kwa sehemu ya maisha tunapoandaliwa kurudi kwa Yesu mara ya pili. Yes.
Nawa hata nikifa kesho, kambi la Mombo na nawa. Sikujiepusha kuambia iliyo kweli. Machota nimemwonyesha mpango kazi wa Ibilisi leo, akaanza kulia chumbani kwangu, amekuja kutusalimu leo. Ulimwengu umejipanga kupotea, tujipange kuokolewa. Na hili Pastor Msangi, usiweke maji, waambie waumini wako unaporudi hapo kisima ukweli. Hali sio nzuri, na hatutaacha kuambia ukweli. Kama ni kuliwa kichwa, pasa tuliwe vichwa, ila usigawane dhambi na mtu. Wazee wamestaafu, ni zamu yetu kupiga makelele. Na washiriki, eleweni, tuko kwenye danger zone. Lazima tuambizane ukweli, maana Yesu anarudi. Sitamani upoteze muda kwa kuwepo hapa, iwe hasara. Waimbaji, muimbe miaka yote, mnajinyima, mnafanya vyote, mnaacha yote, mmeacha mahesa mwenu kule maskani, mnakuja kubuka hapa na mbwa usiku hii, hapo pepo usiipate. Pasa Kioko, kelele zote hizi twende na huko chini, hapo tulikosa mbingu. Mimi nagoma. Washiriki, mbona mmejitoa sana? Mmemaliza magoli mengi, mmefanya vingi, alafu unakosa na mbingu. Yaani si unaona, unajua tuishi kwa mahesabu eh? Wokovu ni biashara. Angalia usifanye hasara, usipate shoti kwenye biashara. Alo dogo, usipate shoti. Hii ni biashara, wokovu ni biashara. Amua. Yaani usifanye kizembe. Yaani ni bora kama unaamua kulewa mpaka uoge. Yaani unaoga pombe. Usibipu. Na kama unaamua kuwa na wanawake usisumbuke, panga jioni, asubuhi mpaka jioni, ili hukumu ikija, sema kweli Mungu, hukumu zako ni za haki za nini? Kuliko kidogo halafu unakosa vyote, eti shemasi unakosa vyote. Yule jamaa nimeambieni kule mahali anakula miaka na hata hajafanya, na ilikuwa kwenye maandalizi miaka 30. Inauma, bora angefanya hapa kaenda jela, ina nafuu. Mliokuwepo sitakumbuka. Sasa haja alafu miaka ngapi? Fanya mahesabu ya kuwa humu, usipoteze muda. Na kama kuna mahesabu, kama kuna biashara, lazima nikupange msafiri mwenzangu, dhambi ikome kwa sababu ya nini? Ya maisha. Maana kule kinyonge hakiingii. Huo ndio ukweli. Tusipakane mafuta kwa mgongo wa nini? Kama dhambi kwangu bado iko ndani na kwako, kule kinyonge hakiingii. Mchana kweupe waliwaambieni, waleteni hata majirani. Ujumbe huu ni wa kwao, ya kwamba tunakaribia nyumbani. Dhambi lazima itajwe kwa jina, na tunapokaribia uovu unaongezeka, uasi unaongezeka, hali imekuwa mbaya. Juzi hapa nimemwonyesha mchochote, niliwaambieni hapa vitabu 8,000 vimekamatwa hapo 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 Kaliua, vya kuelimisha ushoga, vitabu 8,000. Nina clip hapa, ukitaka njoo niokoe nikurushie. Pastor Msangi, wewe kama unakataa, kuna watu huko wanapiga kelele. Sasa kama dunia inapiga kelele, sisi watu wa Mungu tunakaa. Yaani kama kuna watu wamejitoa kupiga kelele, hili janga la ushoga, hili janga la kujamiana kinyume na maumbile, wewe utatuliaje? Piga kelele usiache. Paza sauti, waambie watu wangu dhambi zao na makosa yao. Kelele lazima ipigwe. Wana viunga vya mombo, haya mambo yapo na ulimwengu unakwenda kuisha. Hizi ni dalili za mwisho za kuchochea hasira ya Mungu. Bado moja. Kwa lazima tuambiane ukweli kwamba Yesu anakuja, dhambi kwako ikome, maana kinyonge akiingia hatuwezi kuishi kwa makombele afu tukapona. Siko tayari kugawana na wewe maasi. Ngoja nibebe wa kwangu na wewe wa kwako.
Kuna mahali kila mtu ataokolewa, hata kama na mpenzi na mke wako krichi aina gani, mmoja atwaliwa, mwingine anafanyaje? Ninaeleweka wasafiri wenzangu? Kile ambacho Baba alienda kuandaa, yeye anasema tukionyesha huko, onyesha huko maisha mapya, onyesha huko mahali hakuna dhambi. Mara mpaka amesema yeye mwenyewe Mungu tutaishi naye. Bwana asifiwe. Tutaishi naye, nitamuona uso kwa uso. Ninamuona Yesu. Afu nimuulize maswali yangu machache. Lakini pia natamani kumuona yule niliyemsema na mwadimani, natamani kumuona Elia. Natamani kumuona Elia. Panga wa kumuona Pastor Mashota ukifika kule juu, ukae naye akupe story kidogo. Ila mimi natamani kumuona Elia. Natamani kumuona Elia na Elisha pia. Natamani kuwaona hawa watu. Ulipoishia Pastor, soma tumalize. Soma mtu wa Mungu.
Fungu la 5.
Soma.
Naye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama nafanya yote kuwa mapya.
Akasema nini? Yote nafanya kuwa mapya.
Akaniambia, andika ya kwamba maneno hayo ni amini na kweli.
Akakwambia nini? Ni kweli. Sawa.
Fungu la 6.
Lisome.
Akaniambia, imekwisha kuwa. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho.
Sawa. Maliza.
Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemichemi ya maji ya uzima bure.
Sawa. Soma 7.
Fungu la 7. Yeye ashindaye atayarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu.
Ndiye. Sawa. Ndio. Sawa.
Bali
Aishia hapa. Yeye anasema ameshatangaza kuwa na wewe. Je, unaona shauku kukaa na Mungu? Yeye ameshatangaza ya kwamba ameshatangaza kukaa na wewe. Je, wewe una shauku ya kukaa naye? Anasema atafanya mambo yote kuwa mapya. Kuwa mapya. Kuwa mapya. Kuwa mapya. Na amesema hayo yote hayo. Yeye amesema atayaondoa, atafanya kila jambo kuwa jipya. Na kumara amesema atafuta kila chozi, maombolezo, vifo, maumivu hayatakuwepo tena, wala hayatakumbukwa tena, wala hayataingia moyoni, hayatakumbukwa tena. Nchi mpya na mbingu mpya ambazo zimeandaliwa kwa ajili yako, wasafiri wenzangu na wanadamu wote mnaosubiri marejeo ya Masihi. Mbingu mpya imeandaliwa kwa ajili yako. Hakuna kifo ndani, hakuna machungu ndani, hakuna magomvi ndani, ni raha. Bwana asifiwe. Na anasema yeye mwenyewe atakuwa katikati yetu. Natamani kuwa pamoja naye, natamani kuishi naye. Ndipo akamalizia, isome hiyo sasa. Ndipo akamalizia, maliza hiyo.
Fungu la 8. Bali waoga na wasioamini,
Ndio. Nenda polepole. Bali waoga. Nini jamani?
waoga
Waoga wote wanaogopa kuchekwa, waoga. Wanaogopa kuwa tofauti na ulimwengu, waoga. Wanaogopa kuwa washamba, waoga. Hawataingia. Kuna wakati unafanya kwa sababu ya kizazi. Umeelewa? Ukifikiria kuwa tofauti na kizazi chako kilivyo ni kama hauko duniani, si umeelewa? Kwa unakuwa mwoga, kwa unalazimika kufanana nao, ila moyo hautaki. Yaani viko vibinti si kwamba vinapenda, ila kampani, umri alionao, anaogopa kuwa against na hao anaolingana nao, ataonekana wa ajabu. Kwa anajikuta na yeye yumo, wako akina baba, wako akina mama, wako hivyo hivyo, anaona kama vile hatakuwa mtu wa maana. Hao ni waoga. Waoga. Waoga wanaoshindwa kukaa kuvaa uhalisia wao, waoga. Anaogopa macho ya watu, anaogopa atachekwa. Waoga hawatakuwepo. Waoga hawapo. Anayefuata
na wasioamini
na wasioamini, mambo yote Umehubiriwa, ujumbe wetu umetolewa, yeye haamini tu. Unaweza ukasema naamini. Sikiliza, nikiishi kinyume na kile ninachokijua siamini. Hiyo ndio jibu la kutokuamini. Yaani nikiishi na kile nisiyokijua siamini. Ndicho Yesu anachogombana na Nikodemo. Nikodemo anaanza kumwelekeza yale anayomwelekeza ndivyo Yesu, yaani sio ya Yesu. Sisi tunajua wewe mwalimu umetoka kwa Mungu, maana hakuna kitu kama hayo, sio ya kwake, sio ya kumweleza yeye, ndivyo alivyo. Shida Nikodemo hakutaka kuamini. Maana kama angeamini angemwambia tu sasa Yesu, mimi nimekuja kwako. Anaanza ni kutokuamini. Kama unajua ni mwalimu sawa, ametoka kwa Mungu sawa, ana uwezo, mbona huamini? Na Yesu shortcut. Nikodemo, zaliwa, acha mbwembwe, acha kona, zaliwa. Hayo yote kama unayajua, sasa si uzaliwe. Yaani hayo yote kama unayajua, nini kinabakia? Kwa swala la kutokuamini ni changamoto katika leo. Leo tunapotea ni kwa sababu tumekataa kuliamini neno. Mliosoma lesoni mmeona neno limekataliwa. Na kama neno tumekataa, ndio maana tunalawitiana, ndio maana tunafilana, maana tumekataa neno. Ndio maana tumeamua kuoana wanawake kwa wanawake, tumekataa neno. Hafu mniambie ni kuzunguke na kuzungukaje? Maana kama tungeishi neno tusingeoana wanaume kwa wanaume. Ni kulikataa neno. Mungu aliumba mtu mume, mtu mke, hajaumba mwanaume kwa mwanaume. Huku ni kulikataa neno. Natangaza mchana leo, wote ambao tuna haya matatizo, Bwana atuponye tuyaache. Hata huko mtaani acha, unalikataa neno. Hata mseme amina pote mbali. Maana jana mlisomea mnataka tuelewe maneno malaini. Hakuna cha malaini. Na mimi nanawa leo. Naweza nikatoka hapa nisifike nyumbani nikafa. Ila mombo niwe nimenawa. Wanaolikubali neno hawajamiani kinyume na hayo. Kama ni kiongozi wa dini, wewe ni mwasi. Haijalishi uko wapi. Wewe wa Roma, wewe wa Rokole, wewe Waislamu, tupige kelele kwenye hili, watu tuwaambie waache ushoga. Semeni amina sasa. Ulimwengu umekataa neno wa Sabato na waaga mchana leo, liishini neno. Vijana ishi neno. Akina mama ishi neno. Akina baba ishi neno. Bwana awabariki sana. Waoga, wasioamini, kutokuamini. Hiki kifungu tunaanza kukesha tu kwenye hiki, tunakesha hilo tu hakutoamini. Na tukabatizwa Pastor sana, ukajibatiza tena, tukilichambua vizuri. Kutokuamini, kuishi against na unachokijua ni kutokukiamini. Na kuna tofauti kati ya kuamini na kutegemea. Kwa watu wengi tunamwamini Yesu, watu wengi wanamwamini Yesu ndio wamemkubali. Sio hawajamkubali, ila wanamwamini kwamba ni kweli, ila hawamkubali. Kwa kutokuamini ni issue nyingine. Hii haiko sawa. Change life ya kiroho kwako. Haya wenyewe. Soma nyingine pasta tumalize.
Na wachukizao.
Haya. Wanaochukiza, wanaofanya machukizo. Machukizo mojawapo ni haya. Vijana, acheni machukizo, mtapata patilizo. Acheni machukizo. Wazee, acheni machukizo. Akina mama, acheni machukizo. Umma zote tuache machukizo. Inayofuata.
Na wauaji.
Haya, wauaji hawako. Hawa hawamo. Wauaji kule juu hawamo. Hawapo. Biblia inasema amchukiaye ndugu yake ni nani? Umeua wangapi? Ukisema Biblia imesema anayetaka kwenda mbinguni awe kama kitoto kidogo, inabeba parefu pata Mihoko. Muuaji.
Yeyote ambaye haachilii mambo ni muuaji. Unayashikilia ya nini? Mzee wangu wa kanisa nilimwambia familia kongwe, nina ndugu yangu mmoja alijinyonga kwa sababu ya kutokuachilia. Alikuwa na dari kitabu hiki kidogo Biblia Pastor Bonnet. Akaniambia nisipofanya maamuzi Mungu atanishangaa. Haya yote unaona Pastor, nimeyavumilia miaka zaidi ya 15. Ninafikiri nifanye maamuzi hata Mungu atanielewa. Maamuzi ninayofanya ni kujifanyaje? Kujiondoa. Akajua. Sema Mungu hatanielewa. Unajua Pastor, sijakuonyesha. Akanifungulia diary nene. Alikuwa anafanya kazi TANESCO, alikuwa na diary ya TANESCO linene. Ameandika rejea za makosa ya mke wake. Na anasema haya niliyoandikwa ni yale bigi, ni yale makubwa, vile vidogo vidogo nimeandika zile yale anayo yale. Sasa wewe unafikiri nisipofanya maamuzi Mungu atanishangaa? Kwa lazima nifanye maamuzi. Anafanya maamuzi kufanyaje? Hasamehi. Wako watu hii kambi hausamehi, wao ni Mungu. Hawapo kwenye huo mji. Unagombana watu kila siku, wewe ni muuaji. Huingii huu mji. Vigezo hii wauaji wote. Kwa hiyo mkigombana na mtu malizeni yaishe. Kusichwe kungali una nini? Unafunga mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, unayo tu. Ajali ikatokea. Hawa nao hatuwezi kuingia. Wauaji. Soma inayofuata basi.
Na wazinzi.
Nini? Huu ni msiba wa kanisa. Sio wachungaji, sio wazee wa kanisa, sio washiriki. Huu ni msiba na umetafuna kizazi chetu. Maana hao vijana wanazijua nyendo zetu. Unamwambia nini? Na niliwaambieni dhambi hiyo inakula vizazi vingapi? Sio vinne. Vinne. Inatukukula. Mliokuja leo ninawaambia kinachotusumbua wa Sabato. Israeli walifika sehemu wakaungama dhambi zao kama taifa. Ndipo Mungu alipogeuza uso kuangalia baada ya kuachia. Pafike sehemu dhambi zetu kama kanisa tuzitubu, tuziungame. Mimi naambia Wasabato, dhambi zetu ya kwanza ni uzinzi, na mnakulana wenyewe kwa wenyewe ili yasibumburuke. Ya pili niliwaambia ni unafiki. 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 Hakuna upendo wote ila kwa nje. Bwana asifiwe. Hamna lolote. Unafiki. Nimesema makombele. Ukizunguka makombele. Huko kwa macho una sura mbili tofauti. Sura ya ndani na wapi? Hayo ndio maajabu ya tisa. Unasema hiki, unamaanisha hiki. Sasa niwaulize Wasabato wenzangu, kama kule nje wanafanya haya, sisi tunafanya haya, tuna sifa gani za kuingia mbinguni wao wasiende? Una sifa gani wewe za kuingia na wao wasiingie? Wote ngoma. Ndio. Wazinzi kwa koo zake za uzinzi hawaingii hii mbingu. Kwa kama unayo na unatamani kwenda huko mtaani mnaotusikia, haijalishi udhehebu, kama bado uzinzi ungalimo kwenye maisha, hauwezi kuingia pepo. Haijalishi shehe, haijalishi yoyote, imamu, haijalishi mchungaji, uinjilisti, haijalishi upadri, kama hii dhambi bado ingalimo kwenye maisha, hatuwezi kuingia mbingu mpya na nchi mpya, tutabaki hapo. Na Wasabato ninawatangazia mchana leo, hii dhambi kwetu ikome kwa jina la Yesu. Ndipo tupige kelele, watu wataelewa. Mkiona hakuna, na niambieni, angalieni taasisi zingine, watu tofauti wanapiga kelele, kanisa tumenyamaza. Hatutaki changamoto sasa, tumenyamaza na ujumbe tunao, sababu tunazo. Mbona tumekuwa walinzi vipofu na mbwa nani bubu? Ushaona mlinzi huyu? Huyu mlinzi wa ajabu, kwanza haoni, halafu ni nani? Hii baraka. Biblia inaandika mambo mengine magumu. Naomba kanisa wa Sabato msiwe walinzi vipofu na mbwa bubu asiyebweka. Umefika muda wa kubweka. Tuiambie taifa, tuiambie dunia kwamba Yesu anarudi, watu watakaswe, waandaliwe kwa wokovu. Bwana asifiwe. Na wakati huo na wewe ukiishi dini, ukiliishi neno, ukilitenda neno. Uzinzi cha kwanza unakula akili. Mzinzi yote si timamu. Biblia imesema alaye na mwanamke hana nini? Hana nini? Sasa mimi nimewatukana. Kwa machota ukiona ujue wewe ni poyoyo. Dishi inafanyaje? Wanaume wote wazinzi, eleweni una mapungufu ya kiakili. Wachungaji tuwe wa kwanza kutokusontwa kwenye hii. Wasikusonte kidole kwenye hii dhambi, utakosa mafunuo. Shindwa vyote pasa, usishindwe na hii. Mzee wa kanisa usishindwe na hii. Inakula mafunuo. Hamna mzinzi mwenye mafunuo, hamna mzinzi mwenye kukemea dhambi. Anasema vitu laini. Mchana leo unajiandaa kuingia hii mbingu. Hii ni sifa ya kuto kuingia. Kama unayo acha. Soma ya mwisho pasa tuondoke.
Na wachawi.
Yaani tuko hapa ila ana mkutano Kongo usiku. Wachawi wanaoruka na maungo wale ya usiku, zile ndege za usiku. Niseme nisiseme? Mpenda jamaa. Wachawi. Shangazi yangu alishaingia anga za watu mchana kweupe, tukamkuta hana nguo hata moja. Unajua wanazidiana madao. Katikati jioni moja, katikati ya njia panda, alishindwa kuondoka, wataalamu wamemzidi uwezo. Saa 11 huyu anazaliwa na baba yangu. Aliyemuona akanipigia kelele ni mdogo wangu Patrick, akaniambia, kaka, mwangalie shangazi hana nguo.
Geuka, watafuta njia nyingine. Na siku ya ibada anatabasamu kanisani. Umeona unafiki ulivyo? Wachawi, watu wa Upare, msikizeni, ameondoka nabii kwenu, mumeanza mambo ya hovyo ya kipumbavu. Ameondoka mzee wa watu, Mchungaji Godson ndiye alikuwa anasikilia, mumeanza mambo ya hovyo. Wengine mlikuwa mnaogopa usipeleke kwake. Sasa ameyara mtumishi, mumeanza mazingaombwe, dini imeanzia kwenu, mumeanza ndumba na nyinyi. Nani kawaroga? Badala ya kuenzi dini ya yule mzee, mnaenzi vipi sasa? Sali kaka kicheche, nguvu ya mahusiano iko wapi? Si ndugu yenu? Si ndio jamani? Mbona hambaki na vya kwake vyema alivyoviacha? Alikuwa na mahusiano na Mungu na alisema dhambi kwa jina. Mbona mna makombele hamwambizani ukweli? Wachungaji tuliobaki Upare na tulioletwa tuseme dhambi kwa jina, watu watubu, maana dini imeanzia kwenu, lakini mnaishi kipumbavu. Wapare, Waha, Wasukuma, Wajita, wote tumekuwa matahira. Na mimi mmoja wapo. Dini imeanzia kwetu. Nenda kwa Waha, mzee Kichi, mzee, nenda kule mzee Ahia. Wanarogana washiriki wenyewe, wanapigana mikuki wenyewe. Mwenyewe hapumui na kametumwa na msabato, afu karani wa kanisa ndiye amekatuma kamkuki hapo kasikoonekana. Jamaa mpaka nakufa kametumwa na mshiriki. Kama haya duniani yapo na humu yamo, wewe unaenda mbingu kwa tiketi ipi? Ya usabato? Okay, waabudu sanamu ndio umekuja leo. Si unaona uko kwenye kambi na leo umekuja, wewe ni mwabudu sanamu kama wale wale. Ngoma! Hata kama mtu sema narudia. Ngoma! Leo ndio umekuja. Wiki nzima ulikuwa wapi? Mwabudu siku. Mnasukumia pembe ndogo nje ya fence, iko ndani. Waabudu sanamu hata leo wapo. Ndio maana umekuja leo, siku zote haukuja. Weka kipima joto kwenye dini yako mwenyewe uone unaenda au unabaki. Usimtafute mchawi. Wachawi hawatakuwepo. Maliza pastor.
Na waabudu sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika ziwa liwakalo moto na kiberiti.
Na kiberiti.
Hii ndio mauti ya pili.
Haya. Waabudu sanamu. Wa Sabato tunaabudu sanamu ya siku. Na tukiambiwa tunang'aka. Maana umebaki na kaa siku tu. Mengine yote yani tumebaki na kaa moja tu kakutunza siku ya saba. Zile tisa zote na mnasoma wenyewe avunjaye ngapi? Ashikae ngapi? Zote akajikwaa kwa hii amekosa. Au kafungu mnasoma kwa wenzako, kwa wenzenu. Leo kamerudi kwetu, tumebaki na siku, matendo ya kiroho, ya kidini, matendo ya Kristo hayako ndani. Umebaki na siku. Ko na sisi ni waabudu sanamu. Indirect. Mnasemaje wazungu? Semeni hiyo hiyo. Mimi ngumbaro mwenzenu. Fanya evaluation ya maisha yako ya kiroho. Yanafaa kuingia hii mbingu unayoitafuta. Usikimbize mwenge. Shakukimbiza mwenge mimi vijiji vitatu. Nakimbiza nini jamani? Na mwisho ukaniacha. Mwenge. Vijiji. Mimi nakata vijiji mwenge mivumbi yangu. Mwisho nikaambulia nini?
Na kujikwaa na nikashinda. Mwenge huo, tusikimbize mwenge kanisani. Ukaambiwa sikujui. Mchana leo Yesu anataka maisha yako na yangu. Alienda kuandaa mbingu mpya na nchi, usipoteze. Ndicho ninachokuacha nacho. Mwambie Yesu, nisaidie, natamani nikuone. Maana alishafanya kila kitu kwa ajili yako na kila kitu kiko clear kwa ajili yako. Sikiliza, kupotea ni ngumu kuliko kuokolewa. Yaani kupotea ni kugumu kuliko, yaani kuokolewa ni kukubali uwe chini ya mikono ya Kristo. Yeye anafanya vyote na alishafanya vyote kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Ni sisi kukubali atupokee. Bwana asifiwe. Chana leo wanalia kama mimi, Bwana, natamani kuionea shauku mbingu ambayo haya yaliyosema hayatakuwepo tena. Hakuna tena haya, hakuna maombolezo, hakuna vifo, hakuna uchungu, hakuna ulawiti. Natamani hiyo mbingu. Natamani hiyo mbingu. Niambie mliokuja, hii tulionayo imechoka, imekosa mwelekeo. Lazima tupewe mbingu mpya na nchi mpya ambayo haki yakaa ndani yake. Wanaolia kama mimi wasimame, tuombe pamoja. Baba nisaidie, ninatamani maisha yangu niyakabidhi kwako kabla sijalala, ili unapokuja niweze kuokolewa na niweze kuishi maisha ya ambayo ameahidi kutuletea mbingu mpya na nchi mpya ambayo haki yakaa ndani yake. Nimesikia neno la Bwana, natamani kuandaliwa kwa ubatizo. Jana sikujitoa, lakini leo nasikia Roho anasema na mimi natamani kubatizwa ili mbingu mpya na nchi mpya ambayo haki yakaa ndani yake na mimi niwepo. Ni kiu yako, njoo mbele. Bwana akubariki. Mungu akubariki yako. Njoo, njoo. Anayetamani hayo maisha, anayetamani kuanza upya, maana mbingu mpya hakiingii kinyonge. Anayesema hivyo, njooni. Wasindikizeni watu wa Mungu wanaokuja, watieni moyo waje. Watieni, wasindikizeni, watieni moyo waje. Njooni watu wa Mungu, watieni moyo waje kwa Bwana. Naye waita sio kibamba, naye kuita ni yeye aliyekufia, yeye aliandaa mambo mema kwa ajili yako. Huyo ndiye ambaye napenda nikuache naye. Tunaweza tusikutane tena, lakini upambane na mimi nipambane, tukutane katika mbingu mpya na nchi mpya. Je, kuna mtu mwingine anayesema hivyo? Siogope, njoo. Siogope, njoo. Siogope. Je, kuna mtu ajisivu? Ye Mungu anataka tawale vitu vyote ili tuwe salama, na Bwana hatawachili. Tuna wazee wetu hapa staafu watatukabidhi kwa Bwana mchana leo. Mzee Ahia, utaombea watu wa Mungu hawa walijitoa kwa ajili ya kuanza upya na Bwana kwa njia ya ubatizo. Lakini pia babangu mzee Kriche, utatuombea sisi sote. Matumaini yetu na juhudi zetu zisitindike, tumuone Yesu anakuja mara pili. Tuione shauku mbingu, Bwana anapokuja tuingie makao ya amani. Na Bwana awabariki. Na wakati na wewe ukiomba moyoni.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru sana kwa ibada ya leo. Asante sana kwa ajili ya mtumishi wako. Mtumishi wako amelitamka neno lako kwa uwazi, maana umemtuma kufanya hivyo. Ninamuombea ukamuimarishe katika kazi hii, ukamtie nguvu isiyo ya kawaida. Ninaombea na familia yake katika maisha yake yaliyobaki ya utumishi wake, mtie nguvu bila kuogopa, kwa sababu hili ndilo neno lako. Neno lako liko wazi.
Kwa hiyo asiogope kwamba amemkwaza mtu hapa. Hajakwaza mtu, bali ametangaza neno lako kama lilivyo. Na Mungu wetu, tumejisikia wanyonge sana tulipokuwa tumekaa kwenye vile viti, maana ule umekuwa ndio ukweli, ndivyo tulivyo, lakini tumepata nguvu.
Haleluya.
Ulipotuita mbele tumepata nguvu.
Amen.
Tulipoachia vile viti tukajawa na akili zenye akili kwamba inatupasa tuangalie msalaba, inatupasa tugairi njia zetu mbaya zote zile ambazo tulikuwa tunaziendea. Ndio maana hata mchana huu katika wito huu watu wako ambao hawajabatizwa wamejitoa kwa ubatizo. Ninakuomba Baba ukawashindie, ukatushindie. Ninawaombea wakabatizwe na kutembea katika ubatizo huo.
Amina.
Wasimame imara wakikataa hila zote za ibilisi na ukiwasaidia kufanya hivyo. Ninaomba neema yako ituzingire, tufunike na joho la haki yako, tufiche aibu ya uchi wetu, maana hatufai kukutangaza, lakini unapotukumbatia sisi ndio wale washindi.
Amina.
Mtumishi wako anapoendelea kuomba, amani yako iwe pamoja nasi.
Baba yetu wa mbinguni, kule Ufaransa mwaka fulani palitokea shindano kwa waandishi wa habari. Na shindano lile lilitaka mwandishi ataje mji unaofaa kuishi hapa duniani. Wengine wakasema Paris, wengine wakasema New York, wengine wakasema Johannesburg, na wengine wakasema kila mji na kutoa sifa zake. Mshindi wa shindano yule ni yule aliyesema hakuna mji unaofaa kuishi duniani isipokuwa mji wa mbinguni.
Haleluya.
Yeye ndiye aliyepata ile medali, na huo ndio ukweli. Sasa Baba, dunia hii imefikia mwisho, haitamaniki. Kila mahali ni vilio, kila mahali dhuluma, kila mahali njaa na vifo. Tumechoka
Kweli.
Tunatamani kuingia mbinguni.
Amen.
Lakini kuna kizingiti kimoja hiki ya kwamba mbinguni hakutaingia kilicho kinyonge. Sasa kupitia hubiri hili na mafundisho haya ya juma hili, ondoa unyonge wetu.
Amen.
Ili kila mmoja hapa, mkubwa kwa mdogo, afai kuingia mbinguni.
Amina.
Na hiyo ndio faida tutakayopata kwa kambi hili. Bila hivyo tutakuwa tumetoa fedha, watu wamekula, wametoa sadaka, watu wametoka huko Moshi wakaja hapa na kwinginepo, alafu ikawa hasara. Tunaomba iwe faida kwa kila mmoja. Tuwezeshe kutafakari hubiri la leo. Kila mmoja katika nafsi yake atoe maamuzi, ili parapanda itakapolia, wote wakubwa na wadogo, sisi na familia zetu tuingie mbinguni.
Amen.
Tunaomba katika jina lako Yesu Kristo. Amen.
Amen.